Kaka Heche, karibu sana. Kwanza pole na changamoto mbalimbali nimeona mnaendelea kuzipata ndani ya chama, ikiwemo wanachama wenu hasa viongozi. Tumeona mpaka mwenyekiti wa baraza la wazee anaendelea kukamatwa, ameletwa kutoka Zanzibar mpaka huku. Naona kuna hawa dada zetu au mashangazi wa BAWACHA nao wanazidi kukamatwa. Wewe unazungumzia vipi swala hili la katiba na haki za kisiasa na hali iliyopo nchini? Karibu sana kaka Heche.
Asante Maria, na kwanza nianze na kusema kwamba hili swala watu wanalizungumzia kwa urahisi. Majuzi tulikuwa na kongamano la Jenerali Ulimwengu, alikuwa anazindua kitabu chake hapa Mwanza, na mimi nilikuwepo na nilimuuliza swali makusudi, nikamuuliza Jenerali, kwa wazee wa umri wako, watu ambao mmekuwa serikalini, watu kama mzee Warioba, watu kama Mwinyi amekuwa president, mtu kama hata Malecela, hata Kikwete, watu ambao wamekuwa na profile kubwa, wamefika kwenye level za juu kabisa za uongozi wa nchi hii.
Ndio.
Hawa watu unategemea wawe beyond political parties affiliation na vitu kama hivyo. Kwa nini wanaona mambo yanaharibika kiasi hiki alafu wananyamaza? Kwa sababu kitu ambacho niko sure nacho Maria, sisi wengine tunatafuta mamlaka ya nchi hii kwa kutumia njia za kidemokrasia, lakini kuna wakati utafika watu watatumia njia zingine kutafuta usawa.
Ndio. Naona mtandao umeyumba kidogo kwa upande wa kaka Heche. Yeah, hapo tunakusikia sasa.
Sijui kama unanisikia.
Ehe, karibu. Ulikuwa unasema kwamba kwa nini hawa ambao wamewahi kuwa viongozi wa taifa wanakaa kimya? Kwa sababu
Wananyamazia kwa sababu ukitegemea mtu kama Rais Kikwete, mtu kama Mzee Warioba, walau hata anajitahidi kusema, watu wote hawa kina Mzee Malecela ni mawaziri wakuu. Mtu ukishafikia level ya uongozi kubwa kama hiyo, Amalia, sijui kama unanisikia,
Ndio, tunakusikia, endelea, tunakusikia.
huwezi kuogopa kutoa opinion kama unaona mambo yanaharibika. Nikamuuliza jenerali, jenerali akaniambia mimi siwezi kuzungumzia watu sana, lakini aliniambia hoja moja kwamba yeye anafikiri hao watu sio clean, kwa hiyo wana mambo yao, wanaogopa akisema kitu atamwambia ehe, tunakuletea labda TRA tishia RUWASA kwamba tutakunyima mshahara wako au haki zako.
Vitisho.
Walikuwa wanatishia na kina Mzee Sumaye. Mimi Mzee Sumaye nilikuwa nazungumza naye sana. Kwa hiyo kwa sababu ya ubinafsi mtu anaona kwamba yeye mimi kwa as long as mimi niko sawa, hata nchi hii ikiharibika mimi sijali chochote.
Ndio. Niko salama.
Ndio maana watu wanaweza kufumbia attempt za hatari kama hizi zinazofanyika. Na mimi nakwambia Maria, kwa mfano kitu wa baraza la wazee wa Chadema jana wamemshikilia kwamba leo ukitoa opinion yako ya kisiasa au ukichallenge CCM kisiasa unajibiwa na polisi kwa kukamatwa. Hebu fikiria hiyo nchi ilivyo deteriorate,
Kabisa, ni kweli.
ilivyo nyuma, yani tumerudi nyuma kwa kiwango cha ajabu sana. Yaani kwamba leo mimi nikisema kitu kuhusu kusema serikali ya CCM imeshindwa inakusanya kodi zinatumika vibaya, wameshindwa kuleta maji, wameshindwa kuleta umeme, kitu ambacho ni sahihi, unachokuja kujibiwa nacho ni kukamatwa na polisi. Sio kwamba CCM watasimama waseme tumefanya hili, tumefanya hili na hili, tuna mpango huu. No, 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 unakuja kukamatwa na polisi.
Hatari kabisa.
Sasa sisi tunatumia njia za kistaarabu, njia za kisiasa, njia za kidemokrasia kutafuta mamlaka ya nchi hii na kutafuta kuungwa mkono na kutafuta kupaza sauti serikali tusikilize. Lakini mimi niko sure Maria, kwa haya mambo ya hovyo yanayoendelea, kwa huu ujinga unaoendelea kunyanyasa watu, huko mbele watu wakikata tamaa kutumia njia hizi, watatafuta njia zingine za kufanya hawa watu wawasikilize na nchi yetu itaharibika. Hiyo ndio hofu kubwa mimi ninayokuwa nayo, kwa sababu Afrika Kusini wakina Mandela, kwa nini waliunda Umkhonto wa Sizwe? Ni kwa sababu ya ubaguzi, na walijaribu wakina Mandela kuzungumza na haya mambo mimi nimewahi kuyasema bungeni. Walijaribu wakina Mandela kwa njia za kawaida kuzungumza na makaburu, kuambia jamani, sisi ni binadamu wenzenu, sisi hatuna nia mbaya na nyie, sisi tunachotaka ni coexist, tuishi pamoja kwa amani, tushindane, tuonekane sisi wote ni binadamu.
Ndio.
Lakini wakoloni waliunda mitaa yao, wakasema mtu mweusi hapaswi kuingia hapa, ni makosa. Akipita hapo mtu mweusi atafunwa na mbwa. Kwenye magari, unajua pale Marekani akiingia hata mtoto wa kizungu, mtu mweusi anapaswa asimame kwenye kiti, mtoto wa kizungu akae, kwa sababu yeye ni binadamu kuliko nani. Sasa Maria, huo ubaguzi una utofauti gani na tunaofanyiwa sasa hivi?
Hakuna.
Kwamba Jokate Mwegelo yeye ni binadamu kuliko John Heche, simply kwa sababu yuko CCM, kwa sababu yeye anaweza kujog. John Heche haruhusiwi kujog. Muliro atasema wewe unajogi kwa hisia za kisiasa, lakini Jokate Mwegelo is a human is more, yani ni binadamu kuliko mimi, kwa sababu ni first class.
First class citizen. Ndio. Daraja la kwanza.
Yeah. Yule kijana wa CCM, yule katibu mkuu, kijana mpumbavu yule, yule ni binadamu kuliko mimi, kwa sababu mimi nikitoa opinion yangu nitakamatwa. Msajili wa vyama atatuandikia. Tunazungumza hapa,
Ndio.
wameandikia kwenye swala moja hilo hilo, msajili wa vyama analipashiwa na tishia chama chetu, na kwenye miongoni na chama kitazungumza, wameandika maneno yanayoonyesha kama wameshakihukumu chama chetu. Hebu imagine barua ya kiserikali, mtu anaandika kwenye barua ya kiserikali anasema tumewaonya vya kutosha, sasa mwana kulitafuta mwana kulipata. Hiyo ni barua ya kiserikali inaweza kuandikwa hivi dhidi ya chama?
Si?
Anatutishia sisi, kama wanataka wafute Chadema hata kesho, wasisubiri hata kesho kutwa. Kama wanafikiri wana hizo powers za kuweza kufuta Chadema, waifute, na kama wanafikiri wanaweza kutuchukua sisi wote wakatuweka ndani, wafanye hivyo.
Hatari.
Tukifikia hapo, hawa watu wanafikiri kwa sababu wanaendesha magari ya umma ambayo tunalipia kodi, wanaweza kuagiza polisi wakatushika. Mimi Maria, tukiwa tunafanya mazoezi Mwanza hapa, Jumanne Muliro ambaye ndio kamanda wa kanda maalum ya kipolisi Dar es Salaam amewahi kuniambia mimi nimehamia CCM uwe salama, vinginevyo tutakushughulikia. Wewe utasema mbona hili jambo amefanya yule, yeye hamjamkamata, lakini wewe utakukamata, utapiga piga mdomo, utatoka. Ameniambia mimi, simsingizie, akiwepo hapa leo na kulikuwa na watu. Ananiambia kamanda wa polisi akiwa mkoa wa Mwanza hapa, akiwa kamanda wa mkoa, ananiambia hamia CCM uwe safe. Jumanne Muliro
Kwa hiyo hakuna usalama.
huyu nategemea anatuona
Na ina maana kwamba hakuna usalama ukiwa kwenye upinzani, ina maana kwamba we hauko salama, unaweza ukafanyiwa chochote.
wanavyotuona sisi hawatuoni kama binadamu wenzao, kama Watanzania wenzao, wanatuona sisi kama majambazi. Yani wana vitu fulani ambavyo wamechora kichwani kwao kama watu ambao tunataka kuharibu maisha yao, kama watu ambao labda wanafikiria kwamba labda tukipata madaraka ya nchi au tukiwa tutasababisha wapoteze kazi zao. Kwa hiyo haupambani na hao watu kama watu ambao yani unapambana na mtu ambaye anaona kwamba yani bora upotee ili aendelee kuishi vizuri na familia yake. Anahisi kwamba wewe unataka kuharibu maisha yake.
Yaani ni ubaguzi, ndo nimetoka hata kuitweet hapa, yani inauma sana. Kuna ubaguzi ambao mbaya.
Huu ni ubaguzi na Na mimi najiuliza wanafata nini?
Ubaguzi.
Kwa sababu ukisoma hata ahadi za CCM hizo wanazoita ahadi za mwanatano zinasema binadamu wote ni sawa na si ni ndugu zangu, mimi sijawahi kuwa mwana CCM, lakini kuna kitu kama hicho. Na ndio maana watu wetu walitoka hapa wakaenda kupigana kwenye uhuru wa Mozambiki. Watu wetu wamepigana kukomboa Afrika hii, majeshi yetu, kwa sababu belief ya CCM ni kwamba binadamu wote ni sawa.
Ndio.
Leo imekuwaje wao wanajiona ni sawa kuliko sisi wengine? Kwamba hakuna hata mtu kwenye kamati kuu ya CCM ambaye anaweza kuwauliza, jamani, mbona sisi tunafanya haya haya tunayowazuia wenzetu kufanya? Kama basi tunayafanya, tumezuia, tumevunja sheria, tusifanye sasa na sisi hivi. How do you feel kwamba unamkamata mke wa mtu amefanya jogging, unaenda unakaa naye 2 days, 3 days, alafu kesho watu wengine wanafanya kitu kile kile.
Ndio.
Hivi tunaweza, kwa mfano Maria, unaweza kuwa na watu wanajogi kule kijiji cha Nyanungu kule kilomita 70 kuja Tarime mjini kwenye barabara ya Mashimo, wakaja kutoa taarifa polisi, afu wakarudi kule juu.
Ndio.
Mtu atasafiri masaa 6 kuja mjini, alafu arudi amekuja kutoa taarifa polisi kwamba atafanya jogging.
Vitu vya ajabu kwanza. Ina hata haileti maana.
Kuna sehemu ambapo vituo vya polisi viko kilomita 200, 100 umbali kutoka mtu anapoishi. Na hao polisi wako wangapi? Watafanya kazi za kufanya jogging, watafanya kazi za mikutano ya ndani, watafanya kazi za makanisa, watafanya kazi za nini? Ubaguzi ambao umefikia kwenye nchi hii ni ubaguzi ambao yani mimi sijai kuona, yani sijui hata wanafikiria nini.
Sasa unashauri nini labda?
Mimi nafikiri we keep on pushing. Na wao wanafikiri kwamba labda watu watakata tamaa. Maria, watu hawezi kukata tamaa.
Na naona ndio hiyo.
Nataka nikuhakikishie mimi niko ground, mimi niko ground. Watu hawataki hawa watu, na hawa watu watakuja kutrigger wao wenyewe kitu ambacho hawataweza kukizuia, kwa sababu watu wamechoka sana. Uchumi wa watu umeharibika, vijana wanamaliza vyuo wako mtaani, hawana ajira,
Kweli.
hawana kazi. Kwa hiyo matatizo ni makubwa, na hawa watu wachache wanakuiba pesa za umma, hawataki watu wa, kwa sababu Maria, kinachosababisha nguvu zote hakuna. Nikuambie kitu Maria, hakuna mtu anayependa nchi hii kwa maana ya mapenzi ambaye anaweza kuzuia watu wenye opinion tofauti.
Ndio. Ni ngumu.
Haipo hivyo. Hawa ni watu wa binafsi wanaotumia mgongo wa kudanganya kwamba wanaipenda nchi hii, ndio wanaoogopa kwamba tukiruhusu opinion tofauti zinaweza kushawishi watu wakatutoa kwenye huu utamu tunaofaidi. Hicho ndio kinachosababisha ugomvi, sio kwa mapenzi ya nchi hii. Kwani uongozi ni nini Maria? Uongozi ni problem kama unaongoza vizuri kweli, kama uko dedicated na nini. Ndio maana sisi wengine tumetoka bungeni, we are fine, tunaendelea na maisha yetu, hatuna shida, hatuna wasiwasi.
Lakini wanafuata huko huko uraiani.
Sisi tulichokuwa tunalilia ni kwamba wangetuondoa kwa njia za kidemokrasia, lakini hatuogopi kwamba kushindwa na wananchi. Kwani mimi lazima niwe mbunge? Kama wananchi walioniweka wanaona mimi sifai, wakampa mtu mwingine. Tarime ina watu 300,000, wamekupa heshima, umeshindwa kuisimamia vizuri, wakikuondoa, kwani what is the problem? Kwani lazima uwe wewe? Lakini kwa sababu ni ya masuala binafsi, hawa watu wana hivi, mimi niondoke kweli kwenye waziri, nisiendeshwe na gari ya bure, nisiitwe mheshimiwa? Wanachanganyikiwa, wako tayari kuua mtu ili wabaki kwenye ile nafasi, lakini sio kwa sababu ya uzalendo wa nchi hii. Kama ni uzalendo, wanajua kwamba watu wame pembeni, wanaingia watu wengine, na hao wanaongoza watu watawaona nafasi yao, wakiona vipi wataturudisha sisi.
Labda katiba mpya, ndio. Labda kwenye swala katiba mpya, swali linaweza ikawa ni kwamba katiba mpya itapatikana kweli kwa mazingira haya?
Ha? Kwani nini ambacho wamewahi kutoa kwa kutaka wao?
Watu wanauliza kwa sababu sasa inaonekana kwamba watu kwa mwananchi wa kawaida akiangalia, na nimejaribu kupokea maoni pia kwenye DM, inaonekana kama vile kuna hofu kwamba hili swala litaleta mtafaruku mkubwa zaidi na kwamba kwa njia hiyo haitapatikana.
Yani Iko hivi Maria, iko hivi, muovu, mtu mwovu hakuna kitu anachoogopa kama kelele.
Ndio.
Yaani wewe mtu anayeiba na bunduki, watu wanaiba wana bunduki, wewe hauna kitu chochote, yaani una mdomo, waone tu upige kelele kwamba wezi, uone watapiga risasi kuja hapo huku wanakimbia. Sijui kama unanielewa. Kwa ndio maana watu waovu wanaogopa hadi space yako hii space tu wanaiogopa, wanaiharibu, wanaharibu network, wanafanya nini kwa sababu ya hofu.
Ndio, watu wanapigwa. Yaani
Kwa hiyo hawa sio, yani ni kelele iongezeke, yani hilo ndo hoja ya msingi. Hivi wewe unawezaje kabisa unamkamata kiongozi mwenzako, mmekuwa naye bungeni for 20 years, amekuwa,
Ndio. Naona Heche umepotea kidogo. Heche, naona network yako kidogo imeyumba. Aha, umerudi.
si kama unanipata hapo?
Haya, hapo tunakusikia. Hapo nakusikia. Ndio, endelea.
Yaani nasema inawezekanaje mtu unamkamata kiongozi mwenzako, mmekuwa naye bungeni for 20 years, mko pamoja, amekuwa kiongozi wa upinzani bungeni 10 years, unamfahamu in a person kwamba huyu ni fulani, mmewahi kukaa mkanywa naye chai mkaongea. Leo analala ndani siku ya 79 na wewe unalala nyumbani kwako una amani kabisa. Yani huo ni unyama kiasi gani? Kwa uongo,
Ndio, unamzungumzia Mheshimiwa Mbowe ili kwamba watu waelewe, maana mtu mwingine anaweza sielewe umemzungumzia nani.
unanielewa?
Heche upo?
Unanisikia?
Ya, nilikuwa nasema kwamba kwa faida ya wale ambao hawaelewi unaimzungumzia, ulikuwa unamzungumzia mwenyekiti wenu Freeman Mbowe kwamba anawekwa ndani.
Ndio nachosema, unawezaje kufanya kitu kama hicho?
Ndio,
Kama hata una yani siku 79 unalala vizuri comfortable tu nyumbani kwako, unakunywa chai vizuri, huku mwenzako yeye anateseka, familia yake inateseka, watoto wake wanateseka.
ndio.
Unawezaje kufanya kitu kama hicho? Kwa sababu tu wewe uko chama tofauti na mtu mwingine.
Na inaonekana imehalalishwa sasa. Kama utaniruhusu
Yeah.
na mtandao ukikuruhusu, naomba nikaribishe baadhi ya watu wengine wachangiaji waweze kuchangia, lakini kulikuwa na mtu ametuma, alikuwa anatuma kama maoni na alikuwa anasema kwamba kidogo ndefu, lakini alikuwa anasema kwamba kitu kinachotakiwa sasa hivi ni kuweka maazimio, watu tupewe majukumu ya kufanya ili tuweze kusonga mbele. Watu wanatoa hoja nzuri.
Watu waendelee kujimobilize,
Ndio anachotaka kujua kwamba waambiwe wafanye nini.
ndio maana wakina Mandela pigana wakati ule wakina Mandela hawakuwa na network kama hivi, hawakuweza kuzungumza. Alihitaji kumove nchi nzima ya Afrika Kusini. Mwalimu Nyerere alikuwa ana mobilize na clubhouses, tuna hizi Twitter, tuna nini, wale wanaopata message wao washushe message chini, tuendelee kumobilize. Wakisikia kwa mfano jana Bavicha juzi kuacha jana wamefanya kongamano pale Kahama, watu wakisikia tuko sehemu waende wakahudhurie vikao hivi, tuzungumze pamoja, tuweke maazimio na maazimio yenyewe we keep on pushing, tuendelee kusukuma, tuendelee kuongea, tusirudi nyuma.
Ndio.
Mwenyekiti wetu wa wazee amesema maneno mazuri, wamemkamata kwa sababu ya maneno yale, tutayarudia kuyasema. Wewe yarudie, mimi nirudie, mwingine arudie, watukamate tuone kama wana uwezo wa kuwa na gereza la kuweka watu wote, wana uwezo wa kuwa na mahabusu za kuweka watu wote. Mwisho watatupeleka na kwenye shule ziwe mahabusu, watavunja makanisa wafanye mahabusu, watavunja misikiti wafanye mahabusu. Kwa maana hiyo watoto hawataenda shule, misikiti watu hawataenda kusali kwa sababu wamefungiwa watu wanaosema maneno ya ukweli.
mwisho wa siku itashindikana.
Na hakuna maendeleo kama alivyokuwa amesema Shangazi Fatma. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ya Maria, kwa hivi tulivyo, mimi nakuambia tunyamaze kimya.
Yani hii ni crisis. Mm.
Hivi Maria, leo tunazungumza, mimi huwa nawauliza miaka 60 Mwalimu Nyerere amezungumza haya mambo kwenye 60 na kitu, uchaguzi wa mwanzo kabisa mwaka 60 na ngapi ile, anasema tuna mwaka 58 actually, uchaguzi wa mwanzo ule tano iliyoshindana, kwamba tuna maadui watatu: ujinga, maradhi, umaskini na nini.
Mhm. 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 Ujinga, maradhi na eh.
Leo tunazungumza miaka 60 na ngapi baada ya uhuru wa nchi hii,
Mhm.
miaka 60 watu hawana maji nchi nzima, sio maeneo, watu hawana maji.
Mhm.
Hata Mwanza ziwani hawana maji, watu wanapanga mafoleni, watu umeona watu wanachimba mito ile, mto ukikauka, yale maji ambayo yalikuwa yanaenda chini mtoni, kwa sababu kwenye mto pale maji yanapopita yakikauka, kwa sababu maji yanakuwa chini sana, wanachimbua pale chini, wanakuwa wanasubiria maji yanajichuja, wanachota, wanajichuja, wanachota, wanapakia kwenye punda, wanasafiri na maji kilomita 10, kilomita 20, wanatafuta.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kuna sehemu watu wanaenda maji, kuteka maji saa 11, anarudi saa 11 jioni, ana ndoo mbili amepakia kwenye punda.
Mm. Mm.
Tunazungumza matundu ya choo.
Ndio.
Tutakuwa hapa hapa, I'm telling you, tutakuwa bado tunahangaika na machinga, tutakuwa bado tunahangaika na maji. Wape miaka 2000 mingine, wote tunyamaze kimya, tuwaambie miaka 2000 hiyo hapo ongoza. Tutakuwa hapa hapa tunahangaika na maji, tutakuwa hapa hapa wakina mama wanakufa wakiwa wanajifungua kana kwamba sio atajifungua salama, sijui atakufa. Mke wako ana mimba tumboni, wewe una mimba ya kichwa.
Maskini kweli. Sasa kaka Heche, kuna maoni, kuna mtu ametuma ujumbe.
Ni matatizo ya nchi kwa sababu ya uongozi.
Mm. Yeah, kuna kidogo mtandao umeyumba. Kuna maoni hapa, mtu amesema kwamba mwambie John Heche siasa za Afrika ni vita, wala asishangae au kutafuta huruma, watafute mbinu za kupigania uhuru katika mazingira yoyote yale. Kupiga kelele hazina msaada kwa sababu walianza siasa za upinzani katika mazingira bwerere, sasa si bwerere, wapinzani wabadilike. Sasa labda tu niulize, hivi kweli watu wanavyosema kwamba ni vita, siasa ni vita, unaona kweli kwamba ni mazingira ni kama hayo ya vita
Kuna watu ambao hawajitambui, kuna
au bado kuna nafasi ya kuongea?
watu ambao hawajitambui Maria, na mimi hainishangazi kwa sababu Hitler alipokuwa anaua watu anawaingiza kwenye torture chambers zile za kuwachoma moto, si alikuwa na watu wanamuunga mkono?
Mm-hmm.
Kwa hiyo watu kuunga mkono vitu vya hovyo, mimi sitegemei wote wasiunge mkono vitu vya hovyo, kwa sababu kuna watu wana nani.
Mm.
Kwa hiyo mtu anayetafsiri kwamba siasa ni vita, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisema hapo, oh, si nini tunalalamika. Kwa hiyo anataka tuchukue bunduki na sisi tusimame, polisi akija kukamata BAWACHA
Ndio.
tupige risasi, au anataka nini?
Yes, na mimi ndo naona alternative yake sio nzuri. Kulikuwa na mazi.
Ndio maana
Mm-hmm. Kwa hiyo wao
tukutane kwenye jukwaa sisi mbili, CCM ikiwepo miaka mingi baada ya Chadema kuanza.
Sorry, tumeingiliana, naona network inasumbua. Mm-hmm. Mm-hmm. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Unanielewa vizuri? Tumeanza 92, tumeikuta CCM, tumejenga taasisi tofali kwa tofali, ndio maana tuko kwenye kila kitongoji. Ni taasisi ya mwanzo ya kiupinzani kwenye nchi hii ambayo ilikuwa na mamlaka ya kusimamisha wenye viti wote wa vitongoji nchi nzima, zaidi ya wenye viti 40,000 na kitu 50,000. Tulikuwa na uwezo wa kusimamisha wenye viti wote wa vijiji zaidi ya 15,000 na wajumbe na serikali za mitaa.
Mm.
Tunatafuta huruma gani? Tungekuwa tunatafuta huruma, tungekaa nyumbani tusisimamishe hao watu, lakini tuna watu ambao wanatuunga mkono. Ina maana kuna kazi imefanyika. Kazi ya huruma haiwezi kutuletea watu wote hao. Kwa kuna watu tu hawajitambui, anaosema sisi tunasema dola iache wala hatutafuti huruma kwa CCM, wala hatujai kuogopa kushindana na CCM. Sisi tunasema dola yetu ambayo tunailipa mshahara isitumie mafuta yetu, isitumie bunduki zetu kuja kutushambulia tukiwa tunafanya wajibu wetu. Hapo tunatafuta huruma gani?
Hamna.
Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa.
Huruma ingekuwa kwamba tumeenda kwenye jukwaa na CCM wametushinda uchaguzi, tunakuja kulalamika, hiyo ni hoja nyingine. Lakini sisi tunachosema, dola isitumie nguvu kumkamata mwenyekiti wetu, kumpa kesi ya uongo, hiyo ni huruma tunatafuta?
Hapana.
Dola isije kututeka usiku kama ilivyoteka mimi, huyo tunatafuta huruma. Dola isiende kukamata wanawake wa BAWACHA wakiwa wanafanya jogging, hiyo tunatafuta huruma? Hatutafuti huruma, tuna expose upumbavu unaofanyika, na kama mtu anafikiri ku expose.
Kidogo network imeyumba.
Asante.
Okay, kaka Heche, naona kama sikupati tena, kidogo network imeyumba.